Ni ule wasaa ambapo tutaingia katika swala nyeti ambalo tutakuwa tukilijadili hapa kuanzia sasa hivi hadi mwendo hapo saa 1 hivi, tuweza kuangazia swala zima linalofungamana na deni la mafuta ambalo wafanyabiashara wa mafuta wanalidai serikali. Deni hili limekuwa kuanzia mwezi Septemba, ukifahamu kwamba serikali imeweka ruzuku katika bidhaa mbalimbali za petroli ikiwa ni diesel na mafuta ya taa. La, ikiwa ukumbuke kwamba serikali iliondoa ile ruzuku ambayo ilikuwa imewekwa katika mafuta yale ya petroli, ikisema kwamba iwapo ruzuku ile ingeendelea kutumika basi serikali ingejipata katika hali ngumu ya kuendeleza shughuli zake hususan za kifedha. Lakini baada ya kuondoa ruzuku ile iliacha ruzuku ya shilingi 20 katika mafuta ya diesel na mafuta ya taa. Lakini pesa hizi kuanzia mwezi Septemba, baada ya kulipwa zile pesa za mwisho mwezi huo Septemba ambao ni takriban bilioni 87.7, hadi kufikia sasa serikali haijalipa tena. Swala ambalo liliweza kuiweka serikali hapo nyuma mwaka jana katika hali ngumu, kwa sababu mafuta yalikosekana, wale ambao walikuwa wananunua mafuta wakiwa hawana senti za kununua mafuta. Je, biashara imekuwa vipi? Nitakuwa nikizungumza naye Bi Irene Kimathi hapa studioni kuweza kufahamu hali iko vipi pale nje, na je, mambo mengine ambayo yanafungamana na sekta hii ya mafuta pia yanaendeshwaje? Manake pia serikali inapendekeza kwamba ule mpango ambao tenda ya wazi ile ya umma ambayo imekuwepo huende ikabadilishwa, lakini pia kunaonekana kwamba serikali imeanza kuweka mguu baridi kuingia katika hali hii. Je, hii mpango wa tenda ya wazi ndiyo njia sawa, ama serikali iweze kufanya biashara ambavyo ilikuwa inapendekeza kufanya biashara hiyo na taifa la Saudi Arabia, kwamba wawe wananunua mafuta moja kwa moja kutoka Saudi Arabia na kuwauzia wafanyabiashara humu nchini? Miongoni mwa masuala ambayo tutayajadili hapa magharibi hii. Usende mbali, kaa utusikilize. Karibu sana Bi Irene Kimathi. Mara mwisho tulikutana ulikuwa na cheo kingine, sasa hizi naona mambo yamesonga kweli, mambo yanabadilika huu mwaka. Sasa hizi upo katika chama kile cha UNIPEA ambacho wewe ni mwenyekiti. Labda hiki chama cha UNIPEA nacho na kile ulichokuwa nacho cha Mount Kenya, tofauti wake ni upi?
Ni vile ya kwamba saa hizi tunawakilisha watu wote kutoka Kenya nzima. Wakati ule tulikuwa tunawakilisha watu wa Mount Kenya East, lakini saa hizi tumeona hii shida iko na kila mmoja Kenya mzima. Kwa hivyo wanachama wetu wanatoka kila pembe ya Kenya hii.
Unajumuisha wanachama gani labda?
And UNIPEA, United Energy and Petroleum Dealers Association.
Hali imekuwa vipi sasa hivi? Najua mnaidai serikali takriban shilingi bilioni 58. Hali imekuwaje katika uendeshaji wa biashara ya mafuta humu nchini Kenya?
Wacha niseme sana ya kwamba mimi nimewakilisha wale wafanyibiashara wadogo kama wale tunaita retailers, wale ambao hununua mafuta wanauza pale kwa pump. Lakini pia niseme ya kwamba wakati supply chain imekuwa affected, inatu affect sisi wote, na sisi si wafanyabiashara peke yao ambao wanaaffectiwa, mpaka ina affect the whole economy. Kila mmoja anasikia the weight ya bei ya mafuta. Wakati bei ya mafuta imepanda, ina affect kila mmoja katika economy. Kwa hivyo wakati tunaongea juu ya mafuta, hatuongei kwa sababu ya wafanyabiashara peke yao. Ni kwamba kama serikali haitaweza kupanga mpango wa mafuta vizuri katika nchi, hivyo basi economy yetu itaendelea kudidimia na kuzorota. Serikali iko na pesa ya wafanyabiashara wale ambao huleta mafuta kutoka nje, wale ambao tunaita shippers, na wale shippers ndio ambao huwa wanatuuzia mafuta pale depot. Kwa hivyo kwa hii mpango ya open tender system ni ile ambayo wale ambao wana uwezo wa kununua yale mafuta wanaleta mafuta alafu wanauzia watu na ile competitive prices. Kila mmoja asubuhi anaamka anaangalia bei yake anauza, na hapo basi ndio sisi huwa tunapata mafuta.
Kabla tufike katika mpango wa Open Tender System, najua kuna deni la shilingi bilioni 53. Athari ya kwamba hii pesa haiwafikii nyinyi ambao ni wauzaji mafuta, ima ni wewe unaleta mafuta kwa jumla ama kwa wingi, ama unanunua mafuta kutoka katika dipo, inakuathiri vipi kwamba ukifahamu kwamba una shilingi 20 kwa kila lita ambao haijakufikia kutoka mwezi Septemba?
Bado naelekea pale. Kwa hivyo wale watu huleta mafuta, pesa yao ndio imeshikwa, kwa sababu kwa subsidy ukileta mafuta uambiwe subsidy ni shilingi 20. Hii pesa inaingia kwa serikali, na hii pesa si deni.
Useme ya kwamba umewapea kama ni deni ama ile wanasema ni pending bills. Yaani ni kama umeuza kitu kwa serikali. Ni ile pesa utangoja au wakurudishie, kwa sababu ni kama umewasaidia tu kwa kutekeleza kazi yao ya kuendeleza uchumi. Lakini unapata ya kwamba serikali imekuwa ikizorota ama going slow on paying these people. Hivyo ambavyo wanaenda polepole, hawa ni wafanyibiashara. Hii ni pesa yao ambao wamechukua kwa deni. Hakuna pesa ambayo haina interest. Hii pesa inalipwa kwa bank, unalipa na interest. Nilikuwa naongea na mmoja alikuwa ananiambia every month hiyo pesa yake kwa na serikali analipa 2.5 million ikiwa interest. Kwa hivyo wale wafanyibiashara hawana uwezo tena wa kuweza kuleta mafuta ndio watuuzie. So ile kitu tunapata kila mara kwa mara ni shortage. Na unajua kila wakati hauna mafuta kwa station yako, hiyo ni lost opportunity. There is a cost of lost opportunity. Customers wale wako ungeuzia hautawauzia. Na hii pia inafinya wale wafanyabiashara wadogo wadogo ama wale wako na brand za Kenya. Wale tunasema ni Kenyan brands ambao wanajaribu ku create employment na kudistribute mafuta hata kwa zile pembe ambazo ziko ndani ama the remotest places of this country. Unapata hawana mafuta kwa sababu wale wangewaletea pesa zao zimeshikwa. Na sasa venye tunaendelea ni kwamba sababu serikali kila wakati inasema, kama last time waliongea nao wakawaambia tutawalipa I think like 3 billion every week. Na it's about a month hawajai kulipa. Unajua kuna kitu kingine kizuri kama kuwa na serikali ambayo itaweza kusema na kutenda, ama watu ambao wanaaminika.
Kwa hivyo unasema kwamba hizi fedha zinafaa kulipwa vipi? Zinafaa kulipwa kila mwezi, kila wiki, ama baada ya kipindi gani? Ndio kama wewe uko kwenye biashara ya mafuta uweze kufahamu kwamba mimi najua hii pesa ya serikali itaingia baada ya miezi fulani. Kwa hivyo mkianza kulalamika labda ni deni la miezi mingapi ambalo halijaingia.
Unajua kwa biashara ya mafuta, mafuta ni cash. Ukinunua ni cash, kuuza ni cash. Hakuna siku kuna kuwaga na credit kwa biashara ya mafuta. Kama kuna deni unachukua bank, hakuna mtu anakupea deni. Kwa hivyo kila wakati ambapo unaona serikali inaendelea kupush, unajua inatakikana kama ni mafuta wanafanya subsidy wakulipe immediately, kwa sababu wewe ukipeleka kwa pump ama ukiuzia mtu pale depot utalipwa cash. So wakati inakaa mwezi moja, miezi miwili, miezi mitatu, hiyo inakumaliza tu pole pole. So we have a big problem kwa sababu serikali imekataa kuhona promise zake. Na unajua hii problem tutaweza kuiangalia tuone kama ni ya wafanyabiashara wa mafuta, lakini si ya wafanyabiashara, ni ya economy mzima, kwa sababu venye kunaendelea ni kwamba yule mfanyabiashara kwa sababu lazima aendelee kuexist kwa market, na kwa mfanyabiashara wa wholesale ana cap, kwa hivyo anahesabu ile interest yake angelipa, ile bei angeuza kwa retailer anapandisha. So unapata sisi wale retailers tumefinyika pale katikati. Kama angeuza tuseme kama ni super, angeuza 170 ndio retailer apate 7 shillings. Unapata sasa anauza 173 ndio aweze kurudisha ile interest yake. So unapata yule mtu ako katika sababu ako capped na EPRA na huku chini amefinywa na muuzaji, na pia supply iko mzuri. Unajua wakati kuna law of supply and demand, mafuta inakuwa nyingi. Kwa hivyo hapo mnanunua mpaka mnasema bei mpaka inafika mahali tunaita equilibrium kwa Kiingereza. So unapata wakati hakuna supply mzuri, bei ina shoot. Na hii bei ikishoot, sisi kama retailers hatuwezi kusukuma kwa consumer. So unapata retailers wamefinyika pale katikati. Wale watu wanapata advantage kwa hii kitu ni wale wafanyabiashara wakubwa wakubwa, wale ambao tutasema ni multinationals, kwa sababu hao wana advantage ya kutoka drilling mpaka importing mpaka retailing, wanaenda kila level. Na niseme hivi ya kwamba tukiendelea na hii hali tutaua wale wafanyabiashara ambao wako na brand za Kenya ambao wanatudistributia huko ndani na mashinani, na tukiwaua sasa hao wengine watakuwa na monopolistic kind of an environment, na kwa hivyo hao ndio watakuwa wana dictate the prices. Na mwenye alileta hii style ya system ya OTS na akaliberalize kwa sababu ya hao wafanyabiashara wengine ni kwa sababu demand ya mafuta imepanda, na kwa sababu ukipea watu wachache hiyo nafasi wanatengeneza kitu inaitwa cartel. So wataweza kudecide kusema leo hakuna mafuta, na wakisema hakuna mafuta, definitely mafuta ina shoot Bei kwa sababu tunahitaji kila siku. Kwa hivyo ni vizuri serikali iangalie vizuri na ipunguze kuingilia sana biashara ya mafuta, because kuna vile biashara hufanya kazi.
Kabla tuingie katika suala la kwamba serikali ipunguze vikwazo inavyoweka, swali langu ni nyinyi ambao munauza mafuta, mulikuwa munatarajia mutalipwa hii ruzuku baada ya siku ngapi? Kwa sababu hilo ndio swali kuu sasa hivi, kwamba mnalia hamujalipwa, lakini Mkenya mwingine haelewi nyinyi mlikuwa mlipwe wakati gani. Maanake kuna Mkenya kawaida anaenda kuumia, lakini hafahamu kwamba nyinyi mlikuwa mnafaa kulipwa ruzuku yenu baada ya kipindi gani.
Unajua, ni vizuri serikali wakati inaleta sera zake ielewe kuna players wengine ambao wako katika soko. Na ni vizuri pia tuelewe wakati tunaweza kusema ni emergency, tunahitaji subsidy na inaenda kufanywa namna gani, or how do we carry out subsidy? Sababu ili kitu lilikuwa ni jambo geni. Kwa hivyo tulisikia tu kuna subsidy, hakuna mtu anakuambia italipwa siku gani. Kutoka hapo unajua huwezi kupitana na venye serikali imesema. And you know, ile kitu ina uchungu sana ni kuwa ya kwamba hii subsidy wakati inawekwa inanufaisha watu wachache ambao wako na fedha nyingi ya kuendelea kuleta wakati fedha zao zimeshikwa. Kwa hivyo hakuna mtu alikuwa ameuliza swali tutalipwa lini. Walikuwa wanatarajia tutalipwa tu immediately wakati nimekupea pesa yangu, nimeuza kwa hasara, utanirudishia. Lakini haijakuwa ni hivyo. Nakumbuka ule wakati wa hii subsidy ilikuwa ni wakati wa campaign, kwa hivyo ni kitu ambacho kilifanywa kwa hali ya haraka, lakini saa hizi inatuumiza na inaumiza economy yetu.
Naam, je, tukiangalia katika Afrika Mashariki, je, haya mataifa mengine jirani, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, je, wao pia wameweka ruzuku katika mafuta ama ni jambo ambalo linaathiri nchi ya Kenya peke yake?
Nilikuwa Uganda mwezi wa Disemba na bei yao ya diesel ilikuwa juu ya bei ya super. Hapa bei yetu ya super iko juu ya bei ya diesel.
Juu kuliko diesel.
International market bei ya diesel iko juu, lakini tunajaribu, Kenya inajaribu kusawasisha ndio cost of production maybe ikuwe iko chini kiasi, kwa hivyo kunakuwa na subsidy kwa diesel. Na ile subsidy inafanywa kwa hii serikali, si ile ilifanywa kwa serikali ile ni nyingine. Hii ya saa hii inaitwa cross subsidy, ambapo kwa sababu super iko na bei iko chini, inapandishwa bei, alafu ile difference iko katikati unaiweka kwa diesel, diesel inashuka. Na unajua hii ni hesabu ambayo ni mrefu na ina distort the market.
Sijakuelewa hapo. Kuna kitu umesema, ningeomba ufafanue hilo kwamba bei ya mafuta ya petroli iko chini
Iko chini. Bei ya mafuta ya petroli iko chini.
lakini inapandishwa.
Sasa imepandishwa ifike hiyo 170 something, ndio sasa hiyo bei, ile pesa iko katikati pale unaicover kwa ya diesel. Kwa hivyo sasa unapunguza bei ya diesel. Na hii inafanywa pia na wale wana import. Hao ndio wanapiga hiyo hesabu. Na unajua sasa kama uuzi the same, kwa sababu unatakana ukuwe na lita 2.5 za super ndio uweze kucover lita 1 ya diesel, ile bei unahitaji kupunguza is around 25 shillings. Kama import yako auleti super ikiwa nyingi ya diesel na that ratio, then kunakuwa na shida. Kunakuwa na shida kubwa sana kwa sababu sasa balance ya ile mafuta tunahitaji kwa market haiendi vizuri. Na unapata pia saa ingine unapata hao wafanyabiashara wanataka kupeleka nchi za nje ambapo hakuna hizo vikwazo vingi. Na unajua at the end of the day wenye wanaumia ni sisi wale ambao tunawatarajia wale walete mafuta watuuzie. Kwa hivyo tunauliza kwa nini serikali kila wakati ikitaka kuleta sera zake inafinya mfanyibiashara? Inasahau ya kwamba huyu mfanyibiashara ndiye anafanya ana make it easy kwa mwananchi wa kawaida kuweza kupata bidhaa zake. Tuko na taxes nyingi, tuko na levies nyingi. Kwa nini serikali isiketi chini iseme kwa diesel hapa tax ya hii excise ama VAT ni hivi, wacha tutoe hii hivi and then kwa super tupandishe, lakini pesa ilipo pale juu. Yaani unaona hii hesabu haiendi.
Nataka nirudi katika hiyo hesabu ya kuweza kusawazisha, kwa sababu ni kama wanajaribu kusawazisha hela iongezwe hapa ndio itoshe hapa. Kwa hivyo mtu anayefanya biashara ya mafuta sasa hivi siri yake kuu lazima aongeze mafuta ya petroli, ndio angalau ile ruzuku inapochelewa upande huu aweze kujikimu na kuendelea na biashara.
Tuelewane, si kwa mtu wa pump. Pale kwa pump unapewa price na EPRA tarehe 14. Kwa mtu yule ambaye ana import, ambaye ni shipper, Ambaye atadistribute auzie wale ambao wako kwa pump ama ako na pump zake. Huyo sasa ndiye anahitaji apige hesabu yake venye anasawasisha diesel na super, ndio ya kwamba ile super anauza ikuwa inabakisha pesa ya kucover diesel. Ile ruzuku tunaongea juu yake ni ile ya serikali ile nyingine ndio haijalipwa iishe. Hizo pesa ndio ambazo hazijakuja. Na unajua kuna vile kila sekta hufanya kazi. Kuna ile pesa ina circulate kwa economy. Na hii pesa ndio ina sustain economy. So hiyo pesa ikishikika mahali, kunakuwa sasa hiyo biashara haiwezi kuenda vile inahitajika kwenda. Ningelisema ya kwamba serikali ichukue hili jambo likiwa jambo muhimu sana, kwa sababu bei ya mafuta still itaendelea kupanda, itapanda ama ikae iko juu, kwa sababu wale wachache nao wanaweza kuleta mafuta kwa zao, wako na pesa, unajua wako na nguvu za kudictate ile bei wanataka, kwa sababu huwezi kuwauliza, hao ndio wanakufund, hao ndio wanafund government. Kwa hivyo watanyamaza, waseme bei yao, wale waseme bei yao, and that's where cartelism comes in. Waseme bei yao, na ni lazima pia serikali sasa icomply na hawa ndio waonyeshane mambo iko sawa. Kwa hivyo kama wangelipa tu
Nataka tukitoka kwenye pumziko fupi, nataka tuje tuzungumzie swala la bei ya mafuta katika soko la kimataifa. Iko takriban shilingi 70 sasa hivi. Kwa nini Mkenya anauziwa mafuta shilingi 170? Tukirudi baadaye tutakuja kufahamu hilo kwa nini. Je, ni huu ushuru unaotozwa? Je, huu ushuru ambao unatozwa wa Kenya unamsaidia nani? Unaisaidia serikali peke yake ama huku Mkenya pia kuna mahali anafaa kulindwa zaidi? Tupate pumziko fupi.